Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa nyingine kubwa kabisa kutokea bungeni mjini Dodoma leo ni pale ambako Spika Job Ndugai aliposimama bungeni na kutangaza kumsimamisha kwa muda uwakilishi wa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele katika bunge la Afrika PAP hadi taarifa rasmi zitakapotolewa. Kutokana na hilo, amemtaka mbunge huyo kurudi haraka nchini ambako pia atafikia mikononi mwa kamati za maadili za bunge na chama chake cha CCM. Katika taarifa yake bungeni, Spika wa bunge Job Ndugai amesema mbunge huyo amekuwa akifanya mambo ya hovyo ya kuchonganisha mimili. Amefanya mambo ya utovu wa nidhamu huko na taarifa nimezipata na hata kwenye mitandao inaonekana. Sasa nimemtaka arudi lakini amegoma, hivyo nimemwandikia barua rais wa PAP kumsimamisha kwa muda ubunge mheshimiwa huyu hadi atakapotoa taarifa nyingine, anasema Ndugai. Akizungumza kugoma kurudi kwa mbunge huyu, amesema alimtaka arudi toka jana, lakini bado aliendelea kumgomea akisema spika huwezi kumuita kwa kuwa ana kibali cha waziri mkuu. Kwa mujibu wa Ndugai, hata hapa nchini mbunge huyo amekuwa na tabia zisizokuwa za kibunge ambazo zinalifanya bunge lisitambue msimamo wake ni upi. Spika Ndugai ameeleza pia kwa bunge limekaguliwa kama lilivyokaguliwa kampuni zingine, hivyo hakuna aliye juu au anayeweza kujikagua. Amesema taarifa ya ukaguzi ambao ulifanywa na kampuni ya EK Mongosho na kampani itapelekea kamati ya PAC kwa hatua zaidi. Sasa Spika Ndugai alinguruma pale bungeni mjini Dodoma kuhusiana na mbunge huyu. Huyu hapa tumsikilize Job Ndugai.
Wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa Bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya Bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake. Nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe tunaendeleaje kuanzia hapo. Katibu.
Bwana, imekuwa ni mara ya kwanza kihistoria nadhani, kama ipo mtanisamehe watu mnaofahamu historia, lakini mimi katika bunge hili linaloendelea bungeni mjini Dodoma, ama tangu Spika Job Ndugai awe spika, nadhani hii kwangu mimi itakuwa ni mara ya kwanza kwa mbunge wa chama tawala, kwa maana chama cha CCM, kuitwa kwenye kamati ya ile ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kama yupo mtanisamehe, labda kwangu mimi historia hiyo haijapita, ama taarifa hiyo haijapita, lakini mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wabunge wa upinzani ndio ambao wakikutana na rungu hili la kuitwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakipingana na zile hoja zinazoenda kule bungeni, wengine wakitukana matusi, wengine wakichangamka na nini na nini na nini. Kwa hivyo wamekuwa sana wakiitwa itwa akina Halima Mdee, akina Godbless Lema ndo usiseme, yani wako walioitwa sana sana kwenye hii kamati ya maadili. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona hii, I say, ameitwa huyu mbunge Stephen Masele, ambaye ni mbunge wa pale Shinyanga, anawakilisha bunge katika bunge lile la Afrika Mashariki. Yani unajua kuna wale wabunge wa Afrika Mashariki huwa wanachaguliwa pia na bunge ndilo ambalo pia linaidhinishwa. Kuna mchakato fulani wa kuwapata wale, lakini moja kati ya mchakato ni lazima wapite pale bungeni pale wateuliwe, halafu waweze kwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika bunge la Afrika Mashariki, na wana rais wao. Kwa hivyo wanakaa kwenye vikao vyao, wanapanga mikakati mbalimbali ya maendeleo, mikakati mbalimbali ambayo labda ni hasi ama ni chanya kwa ajili ya nchi ili kusukuma gurudumu mbele. Nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaketi na kupitia wabunge hawa. Achana na ile ya marais wamekutana na nini na nini, lakini kuna wabunge ambao wanaketi kwa pamoja katika vikao vyao wanaendesha gurudumu la maendeleo kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mfano masuala ya pasipoti lazima yajadiliwe na nini na nini na mambo mengine mengi katika zile nchi za Uganda, Kenya, Tanzania na zile nyingine zote zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo huyu naye alikuwa ni mwakilishi mmoja kati ya wabunge wawakilishi mule. Sasa inaonekana kwamba yeye bwana huyu Kuna mambo ambayo spika anasema kwamba ni ya uchonganishi na ya hovyo kabisa. Kwa hivyo anachonganisha muhimili. Kwa hivyo sasa huyu ninamvua. Kwa maneno mengine ametumbuliwa kwa muda kwenye nafasi hiyo ya uwakilishi. So far taarifa nyingine rasmi itatolewa, lakini arudi bungeni aje, akirudi tu bungeni pap atue kwenye kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.